Aliye nacho anaongezewa. Kwa hiyo siku zote kanuni ya Mungu, ukitaka kuongezewa hela kwenye maisha yako, kama unapata labda fungu la kumi, labda fungu lako la kumi ni 200, toa 500. Kwa sababu Mungu lile fungu la kumi likifika kwake, Mungu analiangalia, afa anasema hivi, huyu mtu alitakiwa nitolee fungu la kumi 200, lakini amenitolea 500. Kwa hiyo awamu ijayo siwezi kumpa hela, yani siwezi kumpa hela yake ya fungu la kumi la 200, nitampa hela shilingi 500. Kwa nini? Namuongezea kwa sababu najua huyu ameongeza fungu la kumi kwangu, amekuwa mtoaji kwangu. Jamani, muangalie hata mwanamke wa Sarepta. Kama mwanamke wa Sarepta asingekuwa na unga ndani mwake, niaminini mimi, pasingejaa unga mle ndani. Lakini palijaa unga kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na unga. Ndio maana Mungu anasema aliye nacho huongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unamuomba Mungu hela, kwa sababu Mungu unaweza kumwomba chochote kama nilivyosema, unaweza kumwomba Mungu gari, asikudanganye mtu. Unaweza kumwambia Mungu naomba gari na akakupa. Maana amesema ombeni lolote nanyi mtapewa. Ila sasa sharti la Mungu ni hili, aliye nacho simpi mtu ambaye hana, mpaka awe nacho ndo namuongezea. Kama unamuomba Mungu gari, uwe na gari kwanza. Sasa ikitokea sasa ndo hauna gari, maana yake sasa unatakiwa utumie imani, kwa sababu imani, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kama siku labda unamuomba Mungu, Mungu naomba unipe gari, maana yake ulione kwanza gari lako umelipaki pale kwenye parking ya CB, ulione gari lako lile pale, afu uone na funguo yako ya gari, afu rudishe nyumbani. Afu ndio uje sasa nyumbani kwa Mungu useme, Mungu naomba gari kwa sababu nimeona umenipa gari. Kwa hiyo Mungu akifika, maombi hayo yakifika kwako, yakifika kwake, anaongezea kwa sababu anajua huyu mtu tayari ana gari. Wewe si una imani? Si unaamini Mungu amekupa? Umeliona gari lako kule hali au sio wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Na nyinyi akina dada ni mwache kuparamia vitu pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona tu mwanaume hivyo hivyo ndio utakuwa wa kwanza kutolewa kafara. Hamwajui watu wa mataifa haya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mambo ya mafrimason haya. Sio utani. Nimewaambia watu kama mtu yupo tayari kumtoa kafara mtoto wake wa kwanza ili awe tajiri, hatashindwa kukutoa kafara wewe. Yaani wewe mliyekutana tu juzi juzi hapa kichuo kikuu tu hapa kindumbwendumbwe. Peleka huko. Unafikia huyo mwanaume au huyo dada hata kuchukia kwa sababu ameweka tumaini lake kwa Bwana. Kwa hiyo sasa kama mwanaume wako dadangu tumaini lake sio Yesu, siku hana hela ya kula, hamuongei, yani uso umekunjamana kunjamana, unamuuliza nilikuwa na nani mmoja hivi anasema hivi, yani bwana mtu akiwa mkuchoka bwana kwenye mahusiano, unashangaa unamtumia mtu unaumwa nini? Kwake yeye akifika anasoma kama vile unaumwa nini? Kwa maana yake nini? Ni maana anasema kwamba wasichana jifunzeni kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuchunguza. Na njia pekee ya kutokuachika dada.